Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie Baba, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Nakuita Baba, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Baba, nakuinua na kushukuru Bwana, kwa maana hakuna kama wewe. Naomba Bwana Mungu wangu, nikiwa mbele zako, nikinyenyekea chini yako Bwana, nikiomba Bwana ukanitumia Bwana Roho wako Mtakatifu asubuhi ya leo, ili akaweze kunisaidia Baba na kunielekeza Bwana katika maandiko yako Bwana. Mimi ni chombo tu mbele zako Mungu wa Israeli Jehova. Naomba Bwana nikatumike mbele zako kama chombo, Mungu uliye juu mbinguni, kwa lile neno Baba ambalo umenipa Bwana siku ya leo Jehova. Naomba Bwana ukanipe neema ya kuweza kuliachilia Baba mbele ya wapendwa Mungu wa Israeli Jehova. Wacha likaingia ndani ya mioyo zao Bwana asubuhi ya leo Jehova. Naomba Mungu wa Israeli Bwana ukatusaidie Jehova. Naomba Bwana ukaweze kuwa pamoja nami Baba, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Tutaenda katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 2 verse 23. Na naomba tu kusomewa ili tuweze kupelekana. Kitabu cha Kutoka 2 verse 23.
Kitabu cha Kutoka 2
Verse 3, 23.
2:23. Kitabu cha Kutoka chapter 2:23 inasema hivi: baada ya muda mrefu mfalme wa Misri akafa. Waisraeli wakapiga kite na kulia kutokana na hali yao ya utumwa.
Hallelujah.
Na kilio chao kikamfikia Mungu juu.
Fika hapo kiasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ni wana Israeli, ni wana Israeli, ni wana wa Israeli wakati mfalme wao.
Yes.
Topic ya leo ya hili neno ni kuhusu yani kilio kile ambacho tunalia. Hao ni wana wa Israeli walimulilia Bwana wakati mfalme wao alipokufa. Waliweza kupitia mambo magumu sana. Kwanza walikuwa katika mikono ya Farao ambao aliweza kuwatesa sana. Ndipo wakiwa kule Misri waliweza kumulilia Bwana, kwa maana kule walikuwa wanapitia mambo magumu. Farao alikuwa anawafanyisha kazi ngumu, yani mateso ya kila aina. Ndipo wakaweza kumulilia Bwana ili aweze kuwatoa katika utumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu mwenyewe akaweza kusikia kilio chao na akaweza kukumbuka agano ile ambayo aliwaahidi. Alikuwa ameahidi kuwa ataweza kuwapeleka katika mji wa Kanaani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii unaweza kuwa kuna changamoto unapitia, unamuita Bwana, wengine wanakufa moyo wakisema kuwa hakuna Mungu, na ndio maana unasikianga watu wengine wakisema ni kama hakuna Mungu, yaani waamini katika mioyo zao, waamini kama Mungu anaweza shuka ndani yao aweze kuingilia katika hiyo jambo ambayo linamsumbua sana. Anaita Mungu lakini hana ile imani, hana ile subira ya kungojea Mungu na kujua ya kwamba kuwa Mungu anaweza shuka katika hiyo hali. Hao wana wa Israeli walizidi kumulilia Bwana, lakini Bwana Mwenyezi Mungu mwenyewe akaweza kusikia hiyo kilio chako. Haijalishi ni nini unaweza pitia siku ya leo. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu akiwa juu mbinguni ako na masikio ya kusikia. Ni vile tumeambiwa tukue na subira, kwa maana katika maombi kuna maombi ya yes, no ama wait. Kama maombi yako ni ya, huwezi kujua maombi yako Mungu anasema ungojee. Huwezi jua Mungu anasema nini. Wewe unakuwa na haraka ya kusema kuwa hakuna Mungu. Tunafaa tukue tuko na subira. Kuna wakati mimi nilikuwa mgonjwa, niliishi tu kwa nyumba karibu mwaka moja. Nilikuwa tu namuita Mungu nikijua ya kwamba kuna siku moja ataweza kunikumbuka nikiwa kwa hiyo kitanda. Nilikuwa tunaishi na wimbo moja wa Ilima ambao unaimba ya kwamba uko wapi wewe Mungu wangu? Na nashukuru ya Mungu ya kwamba kwa kuwa aliweza kunikumbuka. Kama leo hii natembea barabarani nikienda kutafutia watoto wangu, kwa maana Mungu alinikumbuka. Nataka kukwambia usijali na yale ambayo unayapitia. Mapito ni mengi katika Mkristo. Yule yeyote ambaye anajitanisha na huyu Yesu Kristo ni lazima apitishe changamoto ili Mungu ajue imani yake imesimama wapi. Shetani wakati alipouliza ruhusa ili akaweza kumuweza, yani kuweza kutaka kuangamiza mtumishi wa Mungu Job. Mungu alijua ya kwamba shetani ataharibu kila chake chote, lakini moyo wake hataweza kuufikia. Kwa maana Job alikuwa na imani kuwa alikuwa amesimama imara na Mungu. So hao Wanaisraeli baada ya kilio chao, Mungu aliweza kusikia kilio chao. Ndipo hebu tuende hapo, twende, hebu teremka kidogo ndio twende 3.
Mungu, mstari wa 24. Mungu akasikia kilio chao, naye akawakumbuka, akakumbuka agano aliyofanya na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mungu aliwaangalia Wanaisraeli akaona kuwa hali yao ni mbaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe una imagine hao watu walikuwa wanaishi vipi? Walikuwa wanafanyishwa kazi huku wanachapwa, wamefungwa minyololo huku chini, yani walikuwa wanapitia mateso. Wewe unajua kuna sisi tunapitianga kitu kidogo, lakini tunaona ya kwamba tumeteseka mpaka hata ili tukufe, tunaambia Mungu ni tuchukue tukufe. Lakini hao walivumilia hiyo yote na Mungu akaweza kuwasikia. Walikuwa wanaita Mungu, Mungu mwenyewe akaweza kuwakumbuka. Nataka kukuambia Mungu anaenda kukukumbuka kwa yale yote unayopitia.
Amen. Amen.
Mungu atakukumbuka. Kwa hiyo hali ambayo umepitia, umeweza kuwa unakosa kazi, unatembea unarudi, unashindwa utafanya nini, kwa nyumba hakuna kitu.
Amen.
Nataka kukwambia ya kwamba Mungu atakukumbuka. Mungu huyo unayemuita, nataka uamini ya kwamba kuwa ako na masikio ya kusikia. Atasikia kilio chako, atasikia ile sauti ambayo unaiita. Kama unamuita kwa unyenyekevu, naomba usikuwe na hofu na usikate tamaa kwa hiyo maombi. Ukuwe na imani ya kwamba kuna siku Mungu atashuka katika hiyo hali. Bartimayo aliishi katika maisha ya kuomba omba, lakini kuna siku moja aliweza kukumbukwa. Yesu akipita mahali pale akaweza kusikia umati wa watu unapita, na anasikia kunaye mtu anaitwa Yesu mwana wa Nazareti, na ndipo alipaza sauti kubwa akamuita Yesu mwana wa Nazareti, njoo nirehemu. Yesu akasikia, akaweza kuguswa na hiyo sauti ya Bartimayo, na akasikia kuna sauti ambayo limemuita iko tofauti na sauti zingine. Ndipo alienda akamrudia, akamuuliza unataka nini? Akasema ningetaka nione.
Wewe leo hii Mungu akikushukia, unaweza mkemea useme umeona nini na ulikuwa unamuita. Umekuwa ukiita Mungu, alafu akukujia leo, maybe atakukujia tofauti na vile unamuonanga. Akukujia anakaa mnyama. Utaanza kupigia basi unasema umeona kipepo, ama ukuje utoe shuhuda hapo useme niliona pepo leo jana, naye ni Mungu alikuwa amekuja akiwa anakaa hivyo, ni vile uelewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So usijali kwa yale yote tunayopitia, Mungu anatukumbuka. Siku ya leo neno la Mungu linaongelelea kuhusu kukumbukwa. Mwanamke aliyetokwa na damu miaka mingi, ilifika tu wakati Mungu akamkumbuka. Hiyo ilikuwa yani kushika pindo la nguo la Yesu. Ilikuwa ni siku yake akumbukwe. Kile kicheko ambaye amechekelewa na wale wanawake wengine, ilikuwa hiyo siku kifike mwisho. Ilikuwa tu ni kusudi la Mungu Yesu apite hapo ili hiyo mwanamke aweze kufuata Yesu, ashike pindo la nguo lake, ili kilio kikome, kifike mwisho, kicheko ambaye anayechekwa kifike mwisho, na hakika kilifika mwisho hiyo wakati. Leo hii kile kicheko ambayo unapitia, haijalishi ni unapitia mambo, majirani wanakucheka, kuna siku kicheko kitafika mwisho, watanyamazishwa katika jina la Yesu wanaokudhihaki, wale wote wanaokucheka kwa ajili ya mashida, siku moja Yesu atashuka katika maisha yao, hata wao wenyewe wanyamaze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Teremka hapo chini kidogo.
3.
Hapo nini, hapo tu katika kitabu cha Kutoka 3.
3 mstari wa
Ni hapo tu wa kwanza.
kwanza.
Hapo Mungu ambaye aliita, ni hapo Mungu aliita Musa.
Kutoka kitabu cha Kutoka 3 mstari wa kwanza unasema, siku moja Moses alikuwa anachunga kundi la kondoo la baba mkwe wake Yethro, kuhani wa Midiani. Moses alipeleka kundi hilo upande wa magharibi wa jangwa, akaufikia mlima Horebu, mlima wa Mungu. Basi malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea katika mwali wa moto katikati ya kichaka. Moses akaangalia akashangaa kuona kichaka kinawaka moto na wala hakiungui.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Moses. Alikuwa akilisha kondoo za mjomba wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiwa pale kichakani aliweza kuona kimuti kinawaka moto. Na katika hicho kimuti aliweza kusikia sauti. Sauti ikimuita Moses. Na akaweza kujaribu kuangalia ni nani huyu anayeniita. Akakaribia kijiti. Kufika hapa akaambiwa, vua viatu zako kwa maana hapa nilipo ni patakatifu. Ukifika pale kwa mlango utatoa viatu, ndio hapa ni patakatifu. Utatoa, huwezi toa. Utakatifu uko ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Mungu, huyu ni Musa, aliweza kusikia sauti ya Mungu. Na huenda akasikia hii, alisikia na akajua hii ni sauti ya Mungu. Unaweza kuwa wewe unasema wewe umeokoka, unampenda Yesu, lakini huwezi kutofautisha sauti ya Mungu katikati ya sauti mingi. Unasikia chumvi inaponya, unasema Mungu ndio huyo. Unasikia maji inaponya, unasema Mungu ndio huyo. Fimbo inaponya, unasema Mungu ndio huyo. Hautambui sauti ya Mungu katikati ya chumvi na fimbo na maji. Hauelewi sauti ya Mungu ni gani. Unafaa ukuwe sensitive na Mungu ndio, ili ndio uweze kujua sauti yake. Si eti kusikia na huku unakimbia huko. Ukisikia fulani anaomba unakimbia huko. Nawaambia kitu niko na evidence nacho. Wakati huo nilikuwa mgonjwa, nilikutana na wengi wananiambia mama fulani anaomba, naenda huko. Nilienda, nawaambia leo naenda. Nikienda tunaenda tunakosana. Sijui tulikuwa tunakosana na nini, sijui ni vile sikuwa na pesa ya kuwapea ama ni nini. Kuna mwingine tulikosana akiniambia mamangu anaendaga kwa mganga. Nikamuuliza, unataka kumaanisha mamangu ndiye ameniloga? Nikiimagine vile mamangu anachukia waganga.
Nikamwambia iwezekani, huyo tunakosana. Mwingine nikaenda kwake, akaniambia uko na nini cha kushukuru Mungu? Nikamuuliza tutashukuru na hata sijatendewa. Sijatendewa na unaniambia nishukuru. Ukiniombea na nipone, nitakuja kushukuru. Akaniuliza unafikiri huyu mtoto anatoa maziwa wapi? Unafikiri huyu mwenye anamlea anatoa mshahara wapi? Kwani mimi ndio nilikuwa nakuja kumlipa? Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na dada yangu nikamuuliza huko ni wapi tulikuwa tumeenda. Huko ni wapi sasa tulikuwa tumeenda? Sauti zimejitokeza mingi ambayo hata watu yani washirika wazielewi, wanadamu wazielewi, wanadanganywa. Wewe unachukua vimbo unasema ni ile ilitumiwa na Musa. Unaifanya vituko zako, ikifanya miujiza watu wanakuja. Hawaelewi kama ni nguvu za giza ziko mahali hapo. Fimbo ambayo ilitumika na Musa ilikuwa na nguvu za Mungu. Huyu ni Musa, alisikia sauti ya Mungu akimnenea. Hapa ndipo alikuwa anamtuma. Alikuwa anamtuma pale kwa Farao ili akaweze kutoa watoto wake pale katika ile mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si nimewaambia hapo ndio Mungu aliweza kuwakumbuka. Sasa hapa ndio vile aliwakumbuka kusikia kilio chao, ndio huyu sasa anatuma Moses ili akaweze kuwakomboa pale, kuwaweza kuwatoa katika mikononi la Farao. Na unaona pale akienda hata Moses, kwa maana amelelewa pale, alikuwa anajua kila kona pale, kile kilikuwa na shida ni ataambiaje huyu mzee Farao, kwa maana anajua vile hako. Na unaona Mungu naye akimwambia umeshika nini katika mkono wako? Akamwambia ni kijiti. Eka hiyo kijiti, kijiti kikakuwa nyoka. Akamwambia hii ndio utaenda kuanika kwa mti za Farao zikiwauma waangalie ile ndio waweze kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii kuna yani na leo kuna watu wanakuanga vichwa ngumu. Hata wakati huo walikuwa wengine vichwa ngumu, hawaamini Moses kwa maana walikuwa wanamuona hapo, akatoka hapo, aliacha ameua, ameenda, ndio huyu tena anawaambia anawatoa katika huu mji. Hata akiwaambia hii nyoka mkiuma na hii ya Farao angalieni hii mpone. Wengine walikuwa na dharau. Hata leo hii kuna watu wanadharau wingi mambo ya Mungu, huwa wana ignore. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwaambie tukue na ujasiri, tukue na neno ndani yetu, ili hata wale wamjui Mungu tukue na uwezo wa kuweza kufikia mioyo zao. Tusiwajaji kwa wale wamepitia. Hao wote ni viumbe za Mungu. Ni vile shetani ameweza kukamata akili zao, ameweza kuwakamata hata hawawezi kutambua Mungu ni nani. Yaani wanaona hata kukuja katika kanisani ni kuwezi. Na tunafaa tukue na yani na Mungu ndani. Tunafaa tukue na maombi kama vile mimi niliambiwa nitahubiri. Na hii ilikuwa mara ya pili. Nilikuwa na kazi ngumu sana. Kwenda kila njiani nakagua vitabu. Nakagua vitabu. Ikafika ni Sunday nikasema sasa ni Simon, Sunday nyingine ni mimi. Na mimi ndio hiyo bado nakagua tu vitabu. Hapo ndio nilijua maana ya kukaa kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kimenipata. Kikikupata ndio utakaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema sitasema siwezi. Kwa maana kuna another Sunday tulinenewa kukataa kazi ya Mungu ni kuwazi. Nikasema sitawazi. Mungu wewe unisaidie na uniongoze.
Amen. Amen.
Kila ambacho nitasema hata kama ni 2 5 3 ya 4 na ya 5, Mungu utanisaidia. Acha Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haya, telemuka hapo chini.
Mstari wa 3. Basi akajisemea, hiki ni kionja ama hii ni maajabu, kichaka kuwaka moto na kisiungue. Hebu nitazame vizuri. Mwenyezi Mungu alipoona kwamba Moses amegeuka kuiangalia kichaka, akamwita pale kichakani, Moses, Musa, Musa. Moses akaitika, naam, nasikiliza. Mwenyezi Mungu akamwambia, usije karibu, vua viatu vyako kwa sababu mahali hapa unaposimama ni pahali patakatifu. Kisha Mungu akamwambia, mimi ndimi Mungu wa baba yako, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Musa akafunikia uso wake kwa kuwa aliogopa kumwangalia Mungu.
Haleluya. Maandiko yanatuambia wakati Musa aliweza kusikia hiyo sauti, aliweza kukaribia ili aweze kujua hii sauti ambayo inayoniita inatoka wapi. Ndipo alipokaribia aliweza kujua huyu ni Mungu ambaye ananena na yeye. Na kwa sababu mwangaza wa Mungu huwezi vumilia kwa macho yako, aliweza kuinama ili Mungu aweze kumwongelesha. Hapo sasa ndipo anatumwa kuelekea pale. Tuendelee.
Mstari wa 7 kitabu ya Kutoka 3. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, nimeyaona mateso ya watu wangu walioko nchini Misri, na nimesikia kilio chao kinachosababishwa na wanyapara wao.
Haleluya.
Najua mateso yao, na hivi nimeshuka ili niwaokoe mikononi wa Wanaisraeli, wana Misri. Nitawatoa huko nchini na kuwapeleka katika nchi nzuri na kubwa, nchi iliyotiririka maziwa na asali, nchi ya Kanaani, Wahiti, Waamori, Waperizi, Wahivi na Wayebusi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa Musa ameambiwa na Mungu haya maneno, kwa kuwa ameweza kusikia kilio cha wana Israeli, na sasa atashuka yeye mwenyewe. Mungu anasema amesikia na amesikia tu kile ambacho, yani amekumbuka agano lake, na sasa atashuka yeye mwenyewe. Na ndio huyu sasa anatuma Musa mahali pale ili akaweze kuwakomboa. Haleluya.
Amen.
Hebu rudia hapo kidogo, sijui utarudia mstari mgani?
Watatu.
Mstari wa Kutoka
Sijui 7.
7.
Yeah.
Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, nimeyaona mateso ya watu wangu walio nchini Misri, na nimesikia kilio chao kinachosababishwa na wanyapara wao. Najua mateso yao, na hivyo nimeshuka ili niwaokoe mikononi mwa Wanamisri. Nitawatoa humo nchini na niwapeleke katika nchi nzuri na kubwa, nchi inayotiririka maziwa na asali, nchi ya Kanaani, Wahiti, Waamori, Waperizi, Wahivi na Wayebusi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Mungu anaambia Musa kuwa amekumbuka kilio cha wana Israeli na sasa anashuka ili aweze kuwatoa mahala pale ambao walikuwa waliishi katika mateso, ili akaweze kuwapeleka katika nchi ambayo alikuwa amewaahidi, ambayo ni nchi ya Kanani, si ndio? Alikuwa ameahidi Kanani, ni nchi ambayo ilikuwa imejaa maziwa na asali. Lakini tazama, wakati Musa alipokuwa mahali pale, alikuwa na wakati mgumu wa kuweza kuongea na huyu Farao. Kwa maana huyu mfalme alikuwa ni mfalme mbaya. Alikuwa ni mbaya, yani ilikuwa kazi yake ni kunyanyasa. Kunyanyasa tu hawa, hata hakuwa na huruma hata kidogo. Hata leo kuna watu huwa wanafinyilia maisha ya mtu. Yeye kazi yake ni kukufinyilia tu. Hataki hata, yani anakufinya tu, kufinya tu, hata huwezi endelea, huwezi hata kufanya chochote. Wewe unafinywa tu, unafinywa tu. Kuna watu wako hivyo, wanakaa maisha ya kufinywa, kuteswa. Huyu mfalme aliishi kutesa hawa na Israeli. Naye Mungu ndio huyo anasema, nimewasikia kilio chao, sasa mimi nashuka mimi mwenyewe. Na ndio huyu sasa, hapo nitalukaluka, mtanisaidia tu. Nimewaambia leo ni pastor mpya. Haleluya.
Amen.
Ndio huyo Musa ameweza kufika, aliweza kwenda mahala pale. Hebu teremka hapo chini kidogo.
Mstari wa 9. Naam, Kilio cha Wanaisraeli kimenifikia. Nimeona jinsi Wanamisri wanavyowatesa. Sasa nitakutuma kwa Farao ili watoe watu wangu, watu hao Waisraeli kutoka nchi ya Misri.
Endelea tu.
Lakini Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata nimwendee Farao na kuwatoa Wanaisraeli nchini Misri? Mungu akamwambia, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Utawatoa watu wa Israeli na kuja kuniabudu mimi Mungu juu ya mlima huu. Hiyo itakuwa ishara kwamba mimi ni Mungu niliyekutuma wewe.
Amen. Wakati Musa alipokuwa aliambiwa na Mungu kuwa atamtuma, alishindwa. Yeye ataenda kuambia aje huyu Farao, na anajua vile alipo mbaya. Alikuwa anakaa pale, alikuwa anajua vile huyu mtu ni mbaya. Naye Mungu akamwambia, nenda na niko pamoja na wewe. Nataka nikwambie ya kwamba kila ambacho unafanya, nataka ujue ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe.
Amen.
Kama ni huduma, usiseme uwezi. Ambia Mungu naweza, na atakuwa pamoja na wewe. Mimi sikutaka kusema siwezi, nilisema sasa naweza. Na Mungu nikaambia Mungu, naomba uwe pamoja na mimi, simama na mimi katika hii baada ya siku ya leo. Musa alishindwa ni vipi ataenda kuongea na Farao, lakini Mungu akamwambia nitakuwa na wewe, lazima hao watu wangu uwatoe mahali hapo ili wakaweza kuniabudu katika ule mlima. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Hapo Musa akamwambia Mungu, sasa nikiwaendea Wanaisraeli kuwaambia Mungu wa baba zenyu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake ni nani, nitawaambia nini? Mungu akamjibu, mimi ndiye niliye. Waambie hivi watu wa Israeli, yule anayeitwa ndimi niliye amenituma kwenu. Waambie hivi Wanaisraeli, Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba zenyu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu ni milele, na hivyo ndivyo nitakavyokumbukwa katika vizazi vyote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao wana Israeli, Musa alipotumwa kwao wangeshindwa, huyu na yeye anakuja kutuambia anatutoa huku, ndiye nani? Atatutoa aje? Na tumeweza kuwa na yeye hapa. Naye Mungu ndio huyo anamwambia, wakikuuliza ni nani, waambie ni Mungu wa Yakobo, Mungu wa dini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua huyu Farao alicheza na hao watoto. Hakujua hawa ni watoto wa Mungu. Hawa ni watu wa Mungu. Na Mungu siku moja alikuwa tu na mpango, siku moja atawatoa hapo. Ndio maana unasikia walilia mpaka kilio chao kikaweza kumfikia Mungu. Nataka nikwambie, Mungu jicho lake maybe ilikuwa mahali hapo. Ni kama vile jicho lake linakuanga, anaitangwa Mungu wa wajane, Mungu mume wa wajane na baba yatima. Nataka nikwambie leo hii ukicheza na mjane unakuanga unacheza na jicho la Mungu. Kama wewe unadhihaki mjane, huyo ni Mungu unakuanga unacheza naye, kwa maana jicho lake linakuanga hapo kwa huyo mjane. Kama unadhihaki watoto yatima ambao wamefiwa, hiyo ni jicho la Mungu unacheza nayo, na uchunge sana Mungu asije akakupiga pigo kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Farao aliweza kucheza na hao watu wa Mungu. Hakujua kama kuna siku moja Mungu ataweza kuwatoa katika huo utumwa wake. Na ndio waliweza kukumbukwa, na Musa akaweza kutuma mahala pale katika ule mji akaweza kuwatoa. Na ndio unaona aliweza kuongea na huyu Musa, na akamwambia ni lazima utaweza kuachilia watu wa Mungu ili wakamwabudu. Hata ilikuwa na shida, lakini bado Iliwezekana. Na unaona wakati waliweza kutoka bado aliweza kuwafuata. Hebu tutelemke kidogo, tusije tukaenda mbio sana.
Nenda uwakusanye wazee wa Israeli na kuwaambia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa babu zenyu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenitokea na kusema, nimewachunguzeni na kuyaona mambo mnayotendewa nchini Misri. Naahidi kuwa nitawatoa katika mateso yenu huku Misri na kuwapeleka katika nchi ya Kanaani, Wahiti, Waamori, Waperizi, Wahivi na Wayebusi. Nitawapeleka katika nchi inayotiririka maziwa na asali.
Endelea tu.
Wao watakusikiliza, nawe pamoja na wazee wa Israeli mtamwendea mfalme wa Misri na kumwambia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrania, ametutokea sasa, uturuhusu tuende safari ya mwendo wa siku 3 jangwani, tutambikie Mwenyezi Mungu, Mungu wetu. Najua kuwa mfalme wa Misri hatawaacha mwende asipolazimishwa na mkono wa Mungu mwenye nguvu. Kwa hivyo nitawaonyesha mkono wangu na kuipiga nchi ya Misri kwa maajabu ambayo itafanyika huko. Baada ya mfalme atawaacha muondoke. Tena nitawahakikishia wana Misri watawapendelea Wanaisraeli, na mtawapoondoka Misri hamtatoka mikono tupu. Kila mwanamke Mwibrania atamuomba jirani yake Misri au mgeni wake aliye nyumbani kwake ampe vitu vya fedha na dhahabu pamoja na nguo. Hivi nitawavisha watoto wenyu wa kiume na wa kike. Ndivyo nitakavyowapokonya wana Misri mali yao.
Haleluya. Hapa wanaambiwa waende mbele za Farao. Wakaweza kumwambia kuwa Mungu amesema awaachilie. Kuna watu amewakamata katika maisha yetu. Unaweza kuwa kuna watu wamekamata anga yako. Nataka kukuambia kuna siku moja wataiachilia hiyo anga, wataiachilia hayo yani vile, sijui hapa nitumie nini. Yani wanakaa tu kukaa tu maisha ya kukufinyilia. Umekamatwa, hauwezi hata umekamatwa kwa maombi, unajiita Mkristo lakini hata uwezi, yani hauna ile neema ya kuomba. Umekamatwa na shetani, yani shetani amekukamata, na hata wachawi wanatumianga nyota yako, wanaitumia, wanaikamata, hata uwezi kuifanyisha kazi. Ndipo hao watoto wa Israeli walikuwa wanakaa tu maisha ya kufinyiliwa. Lakini unaona hapa sasa anaambiwa itabidi waachilie watoto wa Mungu ili waweze wakamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na aliweza kuwaachilia wakaweza kuondoka. Na unaona pia huko njiani aliweza tena kuwafuata. Alishindwa, hao watu nimewaachilia vipi? Wameenda vipi? Hii kazi yote itakuwa inafanywa na nani? Ndio maana ndio unaona wakiwa huko njiani aliweza kukusanya jeshi lake ili aweze kuwafuata. Kwa maana walikuwa wameshaondoka sasa. Alikuwa wameshawaachilia, aliwaruhusu, akawapa Musa na Musa akaongoza ili waweze kuondoka pale. Yaani akawaachilia, kwa maana sauti ya Mungu ilikuwa imenena juu yake kuwa atawaachilia, na aliweza kuwaachilia. Na unaona hapa tena alishikwa na wasiwasi. Hawa watu nimewaachilia vipi? Imekuwaje nimewaruhusu? Hii kazi yote iko huku itafanywa na nani? Na watu walikuwa wanaifanya. Ndio wana tena wanafunganisha mafalazi sawa, na akaweza kuwafuata. Ndipo Wakiwa tu huko njiani, wakaweza kuona jeshi la Farao linawafuata. Ndio sasa wakaanza kuuliza Musa, tutafanya nini na ndio hawa wanakuja? Tutafanya nini? Na saa hiyo hata wamefika katika mto. Yaani hawakuwa wanaamini kuwa Musa anaweza kuwakomboa kupitia nguvu za Mungu, na Mungu ndiye amemtuma. Hakuwa anamwamini Mungu. Kila ambacho wanaambiwa na Musa, hakuwa tu wengine walikuwa na ingino, walikuwa wanapuuza, kazi ni kelele. Mara wakiwa njiani wanaambia, eli turudi mahali tulikuwa, nchi ya utumwa, huko tunakula, huku njiani jangwa ndio hii, njaa inatuumiza, kiwi maji hatuna. Mpaka Musa mwenyewe akaambia Mungu, nitafanya nini? Wananipigia kelele, maji hawana. Mungu akaambia Musa, enda nena na jiwe litoke maji. Na kwa ajili ya hasira ya kukeleleshwa na hao watu, badala aende akainenea akaipiga, lakini Mungu hakuweza kumwaibisha, iliweza kutoka maji, wakaweza kukunywa maji. Kwa maana huko njiani safari ilikuwa mingi, ilikuwa safari mrefu, kwa maana walikuwa yani wakielekea katika ile mji ambao Mungu alikuwa amewaahidi, mji wa Kanani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaona mahali waliweza kufika katika mto, wakaona sasa maisha yao kuisha, watamalizwa wote ama wachukuliwe warudishwe. Wakaanza kuuliza Musa watafanya nini? Mungu naye akamwambia, nyosha kijiti chako katika hayo maji. Musa aliweza kuweza kunyosha fimbo lake katika mto na kukaweza kupatikana njia ili Wanaisraeli waweze kupita. Na unaona walipopita mahala pale, walipopita wakaenda ng'ambo lile, Farao na jeshi lake lote waliweza kuingia mahala pale, maji nayo ikaweza kujirutisha. Farao na jeshi lake wote wakaweza kuangamia katika huo mto. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona vile walipofika na ng'ambo ile, na akaona Farao ameweza kumalizwa, Miriam sister ya Mose aliweza kugeuka nyuma na akasema kweli kuna Mungu, kwa maana wameona maajabu ya Mungu.
Amen.
Akaweza kusema kuna Mungu. Ni jambo gani wewe uliweza kufanyiwa na Mungu? Uliweza kuona umetendewa mpaka wewe mwenyewe ukasema kuna Mungu? Yaani ni maombi gani uliomba ukaona Mungu kweli hapa ametenda? Unafaa saa zingine tuinue Mungu katika maombi, tuinue Mungu katika mioyo zetu. Tunaambia Mungu, Mungu ni asante, tunakuinua. Tusikuwe tuna maombi ya saa zote, asubuhi sina maziwa, mchana sina unga, jioni Mungu sina saba, nitafanya nini? Hata kama uko na njaa, hata kama unalala, si umuinue Mungu. Mimi kuna wakati nilikuwa nasikia testimony ya Pastor Florence akiitoa. Alisema kuna wakati aliombea masahani yenye haina chakula na maji kwa jagi na vikombe, glasi za kukunywa maji. Na mimi siku moja nikafanya hivyo. Kijana yangu aliona nikaa ambaye nimegonjeka mpaka kichwa imeruka. Mpaka kesho yake alienda akiuliza marafiki zake wakicheza, ni pastor gani anaombanga, anaweza kuwa anaombanga sana, nataka tupeleke mama yetu akaombewe. Juu aliona ataombea sahani tupu, hazina chakula. Na afuta kuziombea tulilala. Na nakumbuka hiyo siku ndio ilikuwa siku nililala kwa kitanda mwaka moja. Na nakumbuka hiyo siku ndio tulilala njaa peke yake. Na hatuna mtu mwingine, ni mimi tu nafaa niamke nikatafute chakula. Mpaka watoto wangu karibu angeitwa chokola. Njoo mkubwa alikuwa anaamka asubuhi na mapema anaenda Kang'oki ili akaweze kupata maplastiki kwa auze, aweze kununua unga tukule. Lakini hiyo siku tulikosa. Alikuwa mgonjwa hakuenda, tukakosa. Nikawaambia tutaombea chakula. Akaniuliza tutaombea chakula gani? Nawaambia tutaombea sahani, na tukaombea na tukalala. Asubuhi yake tulikuwa tujaamka, tukasikia mlango ngo. Kuamka kufungua, kijana amebeba sukari na maziwa na majani. Sasa nikawauliza, mliniambia naombea sahani tupu na luka kichwa. Si chakula yenye nimeanza kuombea ndio hii imeanza kukuja. Imekuja hata hatujaamka.
Mungu huwa anasikia. Ukiamini Mungu wa kila jambo. Hawa watu walililia Mungu mpaka Mungu akaweza kuwasikia na akawashukia. Mungu anaweza shuka katika ile jambo ambayo wewe unailiomba. Hilo ambaye liwezekani mbele za Mungu linawezekana. Amini ya kwamba linawezekana. Mimi iliwezekana. Asubuhi mwanamke akatumia mwanamke alete maziwa na sukari na majani kwangu. Chai ikienda kuiva, mwingine naye akakuja akasema, nilisikia Esther ni ulingonjeka na mimi sijaijua, nimekuja kukuangalia. Nikamwambia yeye hata niko na miezi, niko tu hapa kwa nyumba, ndio maana mnionangi nje. Na yeye huyu akasema 200 ni hii, endeni mnunue mkate. Si watoto wangu walikula. Si tuliombea hiyo chakula yenye iliingia asubuhi. Tuliombea tukilala, hatukukula tukilala, lakini tulikula asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilikuwa naishi kumuita Mungu.
Amen.
Nataka nikwambie kwamba hata upitie nini, kuna siku moja Mungu atakukumbuka.
Amen.
Mimi naonanga alinikumbuka. Mimi naamini kuwa Mungu alinikumbuka. Sijui ni nani anaweza shuhudia hiyo hali nilipitia. Na sikuwahi kukosa kanisa. Nilikuwa nakuja kanisa kila Sunday. Na nikifika naambiwa ujue wewe ndio unaongoza. Nilikuwa naongoza nimejishikilia hapo. Pastor ikifika ni saa yake ya kuhubiri, mimi niko nje huku natembea hivi mgongo. Haiwezi kaa chini, siwezi kusimama, nashindwa. Hata nikiwa njiani nilikuwa naambiwa sadaka ndio hii. Hiyo sadaka nalemewa kutembea, naipanda napanda pikipiki inanileta kanisani. Niliona Mungu. Naonanga Mungu kwa maana ninapita. Nataka nikwambie ya kwamba kama kuna jambo napitia, amini kuna siku Mungu atashuka. Atashuka vile alishukia watoto wa Israeli kuwatoa katika utumwa ambao walitumikia Farao kwa mateso, kwa kunyanyaswa. Nataka nikwambie kila unaona ambayo kinanyanyasa maisha yako, kuna siku Mungu atashuka na ataweza kulitimiza. Kama mimi alinikumbuka, na wewe atakukumbuka. Sijui ni hali gani ambayo unaipitia, ambayo unaona aliwezekani mbele za Mungu. Nataka kuambia amini, Mungu atashuka katika hiyo hali. Usijalishe na mambo mengi. Kama wewe unajua wewe ni Mkristo, nataka nikwambie amini tu, amini. Mimi niliamini mpaka na niliwaambia nilikuwa naishi na wimbo ulikuwa naimba, uko wapi Mungu wa Elijah? Uko wapi? Naomba unikumbuke. Na nilikuwa naambia Mungu tu nikumbuke katika hii kitanda. Hata nakumbukanga kuna wamama waliletwa na mama yangu kwa nyumba, wamekuja kuomba. Ni hao watu wa kusaika hawa kuvunjika miguu. Walikuja wakaanza kufanya ni sijui ni kuanoint na maji na chumvi na nini, wakaanza kuanoint huko. Alipofika kwa kitanda yangu akaanza kuvunjikia mguu huko. Mgongo ikanini, akasema mgongo iko mpaka akanitia hofu ya kulala kwa hiyo kitanda juu kama yeye mimi ni mgonjwa mgongo na yeye ameenda huko nini huko ametoka huko anashikilia mgongo anasema mgongo amevunjika, na akiwa huko anaulizwa. Na sasa ishi alikuwa na anaitwa nani? Wake mwenye anatafsiri hiyo lugha yake. Akamuuliza, na sasa tutafanya nini? Akamwambia, akasema tutoe elfu ngapi? 3 ndio hiyo shida ishe. Wakaenda. Na saa hiyo wamekula 1000 na mimi sina chakula na wataki kujua. Na wakiambiwa wapikiwe kachai hawataki, wanataka chai ya mamangu. Alienda akarudi tena kuniangalia, nikamwambia hizo 3000 ukishika, hata kama unipe, lipa nyumba na ukule. Usipee mtu hiyo pesa. Utapea aje mtu pesa na uko na njaa? Nikamwambia sitaki. Kama sitaponea kwa madhabahu ya Florence, wacheni nikufe sasa. Nilimwambia hivyo. Na nikamwambia kama mtaona sitapona, wacha sasa niwaanzie kuwa. Nikamwambia watoto wangu hao wakubwa waende nyumbani, hao wawili pelekeni children home. Kama yani hiyo ndio wazo lilinikujia. Lakini nashukuru Mungu hakutaka ikue hivyo nilipanga. Mawazo yangu ilikuwa hiyo, lakini Mungu hakutaka hiyo. Alinipa kusimama ili niweze kwenda kutafutia watoto wangu. Nashukuru Mungu kwa vile Mungu aliweza kunikumbuka.
Nilikumbukwa. Nataka nikwambie kwamba kama we ni Mkristo, nataka ujue sauti ya Mungu ni gani ambayo inayonena. Hao watu hapa wanajitanisha na Mungu hapa, wakidanganya watu, kujeni, Mungu ako na huku. Nataka ujue kutofautisha sauti ya Mungu, na hiyo sauti ya Mungu ndiyo itakuelekeza kwa mambo mengi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitafika hapo, sina neno mingi.